Tujifunze vitu gani vya kuvifanya ili tusaidie vyama vyetu vya ushirika viweze kuwapanga wanaoshirika vizuri kwa ajili ya uzalishaji na shughuli wanazofanya, lakini kwenda hatua moja kubwa mbele zaidi kwenda kwenye viwanda. Baadhi ya vyama vya ushirika hapa nchini tayari vinafanya hivi. Kwa hiyo kutakuwa na kubadilishana uzoefu kulingana na jinsi ambavyo wamefanya huko kabla na kuangalia ni nini tunaweza tukakipeleka katika vyama vingine vyote vya ushirika wa swala hili. Na hili ni muhimu zaidi katika kilimo, hasa cha mazao, kwamba ushirika sio kulima tu na kuuza mazao, lakini kama kadri tutakavyoweza kuchakata yale mazao kabla hatujayapeleka sokoni kuyauza.
Mwishoni mwa serikali ya awamu ya tano zilitolewa fedha kutoka Benki ya Kilimo Tanzania kwa ajili ya kukarabati vinu vya kuchakata pamba katika baadhi ya vyama vya ushirika. Je, zoezi hilo linaendelea au limefikia wapi?
Swala la kuchakata pamba ni swala ambalo linaendelea, na baadhi ya vyama vya ushirika vinafanya vizuri sana. Kama chama cha Kahama kinafanya vizuri sana, na kwa sababu ya uwezo wao tu sio wa kununua pamba, lakini vile vile kuchakata, kwa kweli wameanza kutoa bei nzuri zaidi ya kununua pamba. Matokeo yake hata wakulima wa pamba wa nje ya Kahama wanakimbilia kwenda kuuza katika chama kile cha ushirika. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lazima liwe endelevu, kwa sababu ni hatua hiyo kama tulivyosema hapa kwamba chama cha ushirika kisiwe cha kusaidia kuzalisha tu kwa mfano pamba, lakini kiende hatua moja zaidi, hatua ya pili, hatua ya tatu katika kuchakata, kuongeza thamani katika ile pamba ambayo imelimwa. Changamoto kubwa katika kilimo tunachokiona sasa hivi, kwanza ni kwamba kuna umaskini mkubwa, pili uwiano mbaya wa mapato, na tatu tija ndogo. Na hii unaweza ukaiona kwa kuangalia mchango wa kilimo katika pato la taifa. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhani ili tuweze kuondokana matatizo hayo, basi wote tuhakikishe kwamba mashamba haya yanashikwa na wakulima wakubwa tu ambao wanafanya kilimo cha biashara na kikubwa kwelikweli. Kwa hao wengine ambao watakuwa hawana mashamba, basi watakuwa wanafanya kazi kwenye mashamba hayo au kwenye viwanda. Huo ni mtizamo mmoja ambao sidhani kama utakubalika hapa nchini. Mtizamo mwingine ni kuwapanga wakulima katika mfumo ambao ni wa ushirika, ili waweze kunufaika na mpango wa uzalishaji kama ambavyo ungeweza kuupata kama kuna kilimo cha biashara. Kwa mfano, mfumo ambao tunaita block farming. Shamba linaweza ikawa kubwa, lakini wakulima wakawa na visehemu vyao ndani ya ile shamba kama vizimba hivi, lakini wanalima kwa pamoja, wanapanga mipango yao kwa pamoja. Kwa hiyo wanaweza kunufaika kwa juhudi zile za, kwa mfano tunasema overhead cost na to seek common market solution. Sasa kwa kweli mimi naamini kwamba tuna haja kubwa sana kujenga ushirika ili tuweze kunufaika na kilimo cha kibiashara kikubwa bila kuwafanya Watanzania walioko vijijini kuwa ni watu ambao hawana ardhi yao wenyewe, kwa sababu ardhi ni mtaji wa mwisho wa Mtanzania. Bado tunatoa mashamba kwa wakulima wakubwa, lakini tutafanya hivyo bila kuwanyima Watanzania ardhi. Sasa kila Mtanzania ana haki ya kuwa na ardhi yake, ajisikie kwamba anamiliki sehemu ya nchi. Mimi niliona kwa sababu tulikuwa wakati tunauza kahawa kwenye ushirika KNCU, na taratibu nzuri sana zilizokuwa za kuhakikisha kwamba tunapata kahawa bora na malipo mazuri, na bei ikipanda duniani wakati umeshauza kahawa yako anakuletea tena nyongeza ya mapato, na matokeo yake kwa kweli uchumi wa huku Kilimanjaro, maeneo yanayolima kahawa ulichangamka sana. Na vyama vya ushirika, chama kama KNCU kilikuwa kinasomesha watu, kinapeleka watu nje kusoma, kilijenga shule ya Lyamungo, kiliendeleza sana maeneo haya kwa sababu kilikuwa ni chama kikuu imara. Kwa kweli lengo la serikali ni kurudisha ushirika walau katika kiwango kile na kwenda mbele zaidi. Nilikuja hapa kuongea na wana KNCU. KNCU haifanyi vizuri, inatetereka sana. Nikawaambia sasa sisi tulianzisha ushirika hapa Tanzania, ulizaliwa hapa Moshi, ulianzia hapa Moshi, lakini umeenda maeneo mengine umeendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawalika wengine waje watufundishe tena upya. Kwa watu wa Kahama, yule bwana Cherehani mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kahama atakuja huku kuongea na wanaushirika, atatembelea AMCOS kadhaa. Nimeenda Lindi, nimekuta wanajipanga vizuri katika ushirika. Kwa hiyo ni vizuri sisi na sisi ni zamu yetu ya kujifunza kwa wengine, turudishe tena ile hadhi ya ushirika ambayo kwa kweli hapa Kilimanjaro upande huu wa Moshi tulikuwa tumefaidi sana wakati huu. Kwamba hata wakati tunafikiria kwamba hawezi kwenda hatua moja kwenye viwanda ambavyo tumeona kwa baadhi ya ushirika, lakini tuna kazi kubwa sana kuimarisha vyama hivi kama vilivyo sasa hivi, na tutakuwa na mkutano mkubwa wa kupitia sheria ya ushirika upya. Tumekubaliana na mrajisi itafanyika mwezi wa 10. Tutaomba wataalamu wote wahudhurie kwenye mkutano huu. Kwanza tuangalie vikwazo vya kisheria, tutaangalia vikwazo vya kisera, tutaangalia vikwazo vya kiutendaji. Kwa mfano kuingiliwa ingiliwa. Maana baadhi ya watu wanaona kama ushirika ni machimbo ya kwenda kutafuta fedha kule. Tunataka tuzibe hiyo mianya, na vile vile kuona namna walau vyama vikuu vya ushirika viweze kuajiri wataalamu.
Kuviendesha, ambao sisi tutakuwa tunachukulia hatua kama tukiona vyama haviendi vizuri. Kwa tuna kazi kubwa sana ya kusaidia ustawi wa vyama vya ushirika hata kabla ya kwenda katika uendelezaji wa viwanda, lakini hatuwezi kuacha kwenda katika uendelezaji wa viwanda kwa sababu tayari baadhi ya vyama vya ushirika vimekwenda kule, na baadhi ya vyama vya ushirika vikienda kule vitapata rasilimali nyingi zaidi, kwa tutakuwa nafasi kubwa zaidi ya kuendelea. Lakini tukumbuke jambo moja, ushirika ni hiari na ushirika ni mali ya wana ushirika. Na sisi viongozi wengine wote kazi yetu ni kujengea mazingira wanaotaka kujiunga na ushirika wajiunge na wamiliki ushirika wao, wauendeshe kwa matakwa yao bila kuvunja sheria wala bila kuingiliwa ingiliwa. Na sisi viongozi wengine wote tusiangalie kwenye ushirika kama ni machimbo. Nasema hivyo, tusiangalie ushirika kama machimbo ya kwenda kunufaika. Wana ushirika, lindeni ushirika wenu kwa makini sana. Fedha hizi zilizoko kwenye vyama vya ushirika ni fedha za wana ushirika.